Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amelazimika kuingilia kati mgogoro kati ya wananchi wa kijiji cha Ndaga na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakigombea jengo la ofisi ya kijiji lililojengwa kwa nguvu za wananchi, akiwataka mgogoro huo usiwagawe na wala kuruhusu uvunjifu wa amani na badala yake wasubiri maamuzi ya mahakama. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Inadaiwa kuwa mgogoro huo umeanza mara baada ya wananchi wa kijiji cha Goe na Ndaga ambacho awali kilikuwa kijiji kimoja kabla ya kugawanywa, ambapo kwa pamoja wananchi wamejitolea kwa kuitisha harambee na kuanza ujenzi wa jengo la ofisi ya kijiji cha Ndaga ambacho kilikuwa hakina ofisi, na kwa ushirikiano wao jengo hilo tayari limeezekwa na liko kwenye hatua za mwisho. Lakini mkuu wa mkoa amewataka kusubiri maamuzi ya mahakama kwa kuwa shauri hilo liko mahakama ya ardhi.
Ile sasa kesi iko mahakamani, mimi siwezi kuiongelea hapa, kuingiza neno lolote kuhusu ofisi ile, tuiache kwanza, kesi itaisha. Ule pia usiwe msingi wa kuharibu amani yenu. Nataka Ndaga nini, Ndaga, kijiji cha Ndaga na kata nzima tufanye shughuli za maendeleo.
Ninaomba tufanye kazi za serikali kwa maslahi ya wanakata ya Ndato.
Mchangiaji wa kwanza, shule tujenge, zahanati tujenge.
Awali akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa Menrad Obed ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Goe amesema eneo hilo wakati wa mfumo wa chama kimoja kulikuwa na jengo la ofisi ya serikali ya kijiji, ambapo baada ya mgawanyo wa vijiji wameitisha mkutano wa vijiji vyote viwili na kushirikisha wananchi wote wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kukubaliana kujengwa kwa ofisi ya serikali ya kijiji na si ofisi ya chama chochote cha siasa.
Baada ya hapo, wananchi wote kwa kuchangia nguvu zao na mali walianzisha michango mbalimbali na harambee na shughuli za ujenzi zilianza, na hapo ndipo kwa pamoja wananchi wa kijiji cha Goe na Ndaga waliamua sasa kubomoa jengo lao la zamani na kuanza ujenzi wa jengo hilo jipya.
Hata hivyo, wamesema kuwa wananchi hao wamefanya shughuli mbalimbali za maendeleo zinazogharimu kiasi cha shilingi milioni 125 bila msaada wowote kutoka halmashauri ya wilaya ya Rungwe, na kutaja baadhi kuwa ni kununua hekari 28, ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Goe, shule na nyumba za walimu. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ndaga, halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.